Ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Gusa tu neno subscribe ili taarifa hizi zote za usajili uwe wa kwanza kuzipata katika simu yako ya. Na kudokeza tu kwamba Pepe Ndiaye tayari amesha saini huko, au vipi? Usisahau kusubscribe mtu wangu, twende sambamba ya taarifa zetu kutoka katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata. Kwa sasa sisi tunadili tu na usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, na Simba wanamsajili nani ama Yanga wanamwacha nani? Taarifa hizo zote za usajili wa Simba na Yanga sisi tutakuwekea hapa. Tunakwenda chimbo, tunaibuka na madini, tetesi zote, usajili wote, hapa ndipo mahala pake. Gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe, taarifa zote za usajili, Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani, taarifa hizo zote sisi tutakuwekea hapa. Na kwa upande wa Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani, taarifa hizo zote pia sisi tutakuwekea hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kudili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ndizo taarifa ambazo zimepamba moto kwa sasa. Ili usipitwe na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na umejiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Karibu sana mtu wangu kwa ajili ya kuzitazama zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya usajili. Faisal Salum mwishoni mwa msimu huu dirisha kubwa la usajili ataondoka kunako klabu ya Azam FC, na tayari amesha saini klabu moja kubwa hapa Tanzania mkataba wa miaka miwili. Ili usikose taarifa hiyo ya Faisal Salum, gusa tu neno subscribe ili ujue Faisal Salum anaelekea wapi dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba tayari wamesha wapata nyota wa nne wa kigeni ambao utakwenda kuwasajili. Unajua ni nyota gani hao? Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi taarifa zote za usajili tutazidondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Bwana, leo na taarifa moja ambayo nyeti kabisa nataka nikupe wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye tayari utakuwa umesha subscribe. Nikiwaambia subscribe ina maana na maanisha kweli kweli. Basi leo nimekuletea taarifa hii ya mwamba Simba tayari wameshafanya kufuru la usajili huko bana. Taarifa zinasema Simba tayari wameshaipata saini ya mshambuliaji bana Pepe Abdul Ndiaye. Huyu ni mshambuliaji hatari wa Guinea ambaye pia alishapita kunako klabu ya Al Hilal Omdurman na klabu ya Horoya ya nchini Guinea. Inasemekana kwamba Simba wameipata saini ya Pepe Ndiaye ama Pepe Abdul Ndiaye, mshambuliaji huyu kutoka taifa la Guinea na mshambuliaji wa zamani wa Horoya na Al Hilal Omdurman chini ya kocha Florent Ibenge. Simba wanataka kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka Simba wana asilimia kubwa kumaliza nafasi ya pili ama ya kwanza kunako ligi kuu ya NBC, hivyo wameanza usajili mapema kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo leo namleta kwenu Pepe Abdul Ndiaye, mshambuliaji huyu wa Guinea kutoka kunako klabu ya Al Hilal Omdurman na pia alipita pia Horoya FC ya pale kwao nchini Guinea. Pepe Abdul Ndiaye ni miongoni mwa washambuliaji mahiri kabisa kunako klabu ya Al Hilal Omdurman na klabu ya Horoya FC, ambapo tayari timu hizo zote mbili ameshapita. Msimu huu ameshaweka kambani magoli 12 na asisti 7 ndani ya Al Hilal Omdurman, hivyo ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao Simba wanakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Nikikwambia gusa neno Subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Basi Pepe Abdul Ndiaye ni miongoni mwa nyota ambao tayari Simba wameshamalizana nao katika mkataba wa awali. Kinachosubiriwa tu ni kumaliza mambo ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ambapo ligi zinakwenda kuisha mwezi huu Juni wa 6. Hivyo tayari Simba wameshaingia makubaliano na Pepe Abdul Ndiaye, mshambuliaji huyu wa Guinea, ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yupo Steven Dose Mukwala pamoja na Ateba ili kuongeza ubora katika eneo hilo la ushambuliaji. Kama huja subscribe banae, gusa tu neno subscribe, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Leo tulimleta kwenu Abdul ama Pepe Abdul Ndiaye, mshambuliaji wa zamani wa Horoya na kwa sasa anakipiga Al Hilal Omdurman, miongoni mwa washambuliaji hatari wa taifa la Guinea ambao Simba wamemalizana nao katika mkataba wa awali, na picha zinaonyesha Simba wameshakubaliana na Abdul Pepe Ndiaye ama Pepe Abdul Ndiaye, mshambuliaji huyu hatari ambaye msimu huu ameshaweka kambani magoli 13 na asisti 7, hivyo ni miongoni mwa mashambuliaji ambao wamechangia magoli 20 msimu huu wa 24 na 25. Ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe unapitwa na taarifa hizi za usajili zote bana, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili. Sisi kwa sasa tunadili na usajili tu, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Zipo taarifa nyingi ambazo tayari tumeshazidondosha humu ndani. Kwa walio subscribe tayari watakuwa wameshapata taarifa hizo. Hivyo wewe ambaye hujapata, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote. Kumbuka Simba kwa sasa wamepata udhamini mkubwa wa Jayrutty Company ambao wameweka mezani bilioni 38. Hivyo usajili wa Simba msimu huu utakuwa wa kufuru, haujawahi kutokea kunako ligi ya Tanzania. Ili ushuhudie usajili huo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote upande wa Simba, upande wa Yanga kuhusu masuala ya usajili, basi hapa ndipo mahala pake. Kwa sasa sisi tunadili na mambo ya usajili tu. Usisahau kusubscribe mtu wangu, tuko pamoja.